Kwa watu wetu ambao walikufa kule Rift Valley.
Kizaazaa kilitokea katika mazishi ya babake naibu gavana wa Kisii Joash Maangi baada ya mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati kushikana mashati na mbunge wa Mugirango Kusini Slyvanus Osoro. Arati alimzomea naibu rais akimtaka kuomba msamaha jamii ya Kisii kutokana na vurugu za uchaguzi wa mwaka 2007, matamshi yake yakionekana kuwakasirisha wafuasi wa Ruto, polisi wakilazimika kuingilia kati.
Tumekuja kwa mazishi, kwa maombi. Naona msukumano hapa na pale, hiyo si sawa sawa. Najua Abagusi bao tunajua ni watu wangwana.
Baada ya tukio hilo, kinara wa ODM Raila Odinga alimsuta naibu rais kwa kutotekeleza maendeleo ambayo serikali ya Jubilee iliahidi.
Sisi hatukukubaliana tutaingia kwa serikali ya Jubilee, tumebaki kando. Umesikia ODM mmoja hako ndani ya serikali, ni waziri katika serikali iko hakuna, ni wao wenyewe. Sasa mambo kama imeenda mrama, ameanza sasa kusema hiyo sio makosa yangu, makosa ya fulani, makosa ya fulani. Shauri yenu.
Naibu rais kwa upande wake alijitetea akisema kuwa serikali ya Jubilee imetekeleza miradi mbalimbali kote nchini ikiwemo ujenzi wa barabara, usambazaji wa umeme na maji. Naibu rais pia alichukua nafasi hiyo kupigia debe siasa zake za Hustler Nation, akisema zitawahusisha wananchi walala hoi na walala hai. Naibu gavana wa Kisii alimsifu babake kama mpenda amani. Machafuko katika mazishi hayo ni ishara ya mioto ya kisiasa inayoshuhudiwa katika mikutano ya kisiasa nchini kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Giverson Maina, K24, Nairobi.